Moja kati ya programu nzuri sana ambayo inatusaidia sana kwenye simu zetu ni Google Maps. Kama hujawahi kuitumia wewe sijui. Okay, jina lako naitwa Bongotech255. Leo nataka kukujuza njia rahisi na salama jinsi gani ya kuweza kutumia application ya Google Maps offline katika maeneo yote ile unapotaka kwenda. Mfano kama mimi labda nataka niende eneo fulani na sometimes labda bando au network inasumbua, basi leo nitaweza kukujuza njia rahisi na salama ya kuweza kuifanya Google Maps kuweza kuitumia offline bila shida yoyote. Unachotakiwa ni kuweza kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Sasa kwenda kutufollow pia. Okay, unachotakiwa ni kuweza kuchukua simu yako, ingia kwenye Google Maps. Baada hapo utaweza kugusa kwenye vidoti vitatu pale juu kule juu, utaweza kuona picha yako, utaweza kuingia offline hapo map, kisha select your own map. Utaweza kuchagua eneo gani ambalo labda unataka kutumia Google Maps offline. Hata siku nyingine labda ukienda huko una bando au network inasumbua, basi utaweza kufika bila shida yoyote. Utaweza kuidownload hilo eneo. Baada hapo utaweza kuzima tu simu yako internet, kisha utaweza kuingia tena kwenye Google Maps na kuweza kuitumia offline bila shida yoyote. Utaweza kuingia kwenye Go, utaweza kuchagua location unayotaka kwenda ambapo umeweza kuidownload offline, basi utaweza kwenda bila shida yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi na salama ya kwenda kutumia Google Maps offline. Pia utakuwa na uwezo wa kuweza kuipunguza, kuiongeza. Pia una uwezo hapo hapo wa kujibu message bila shida yoyote, wa kusikiliza kitu unachokipenda na kadhalika. Hiyo ndio njia rahisi na salama ya kwenda kutumia Google Maps offline katika maeneo yote ile ambapo hakuna network. Jina langu naitwa Bongotech255. Kwa maujanja zaidi, usisahau kutufollow, kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kujifunza nasi. Asanteni na watakia siku njema.